Nashukuru sana serikali kutujengea daraja hii. Zamani tulikuwa tunapata shida sana hata kupeleka wanafunzi shuleni. Kuna kipindi watoto walikuwa wanaenda shuleni wanadumbukia mitaroni humo. Hata tulimkuta baba mmoja alikuwa anaenda shambani, tukamkuta amefia humo. Mama yake ametangulia shambani, nadhani kijana anaenda shambani, kumbe mtoto akisha akafia humo. Hata mimi nilipenda wanangu, nilichelewa kupeleka shuleni kwa sababu ya daraja hilo. Kasema ni kazi kupeleka watoto shuleni na kufata. Mpaka walivyojenga hilo daraja ndio nikapeleka wanangu shuleni.
Tumekumbana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinatukabili hapa, namna ya kuvuka hapa maji yakiwa yanapita, hususan mvua ikiwa ikinyesha. Kwa hiyo siku ilikuwa ni hatari kupita hapa kwa afya yetu, kwa sababu tulikuwa tunahofia maisha yetu ingeweza kuangamia, kwa sababu daraja halikuwepo, lilikuwa limebomoka, tulikuwa tunapita juu ya bomba. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu ametutengenezea daraja hili, ni rahisi kwetu kupita. Hivyo tunaishukuru hii serikali ya Mama Samia kwa kututengenezea hili daraja.
Kwa hapo kabla ya hilo daraja, vifo vilitokea vya watu wazima, wengine walikuwa wakilewa, wanapita kule wanasombwa na maji. Pia hata wanafunzi tumepata msiba kutokana na kusombwa na maji. Hata wazazi wa eneo hili sasa tunaloongelea hili, alikuwa akipata kama ni mama mjamzito, basi inabidi azunguke kwa kutumia lile barabara kubwa. Hapa palikuwa pameshindikana kupita. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tumeenda na hiyo hali hivyo hivyo, lakini baada sasa ya serikali kulijenga, sasa hali sasa hivi ni nzuri.
Kupitika wala kulikuwa hakuna daraja hapa. Watoto walikuwa wanavuka hapa, wengine wanabebwa na maji na wanafariki. Lakini mwaka jana tulifanya kazi ya kuweka jiwe la msingi hapa. Leo tulikuja kufanya kazi ya uzinduzi wa daraja, na hata ninyi wenyewe kwa macho yenu mnaona daraja limefanyika vizuri, limekamilika katika kiwango ambacho kinatakiwa, na watoto sasa wanavuka vizuri kwenda shuleni na wengine wanaokwenda mjini. Ilikuwa ni kubwa hasa kwa wananchi hao wa kata hii ya Nyamakokoto, kwa sababu ilikuwa hakupitiki hapa. Na hapa ndio unapita unaenda machinjioni, hapa ndio unapita unaenda shule, wale wanaosoma shule ya Bunda pale, wengine wanatoka huko wanakwenda mjini, ulikuwa hakuwezi kupitika. Kwa hiyo watoto hapa mara nyingi watoto waishapoteza maisha hapa kwa sababu ya daraja hilo. Lakini kutokana na jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tushapata fedha hapa. Mwaka jana tukaweka jiwe la msingi hapa, na mwaka huu tumekuja kukamilisha daraja, na sasa unaona hali ilivyo na mazingira yanaridhisha kabisa na wananchi wetu wanafurahia vizuri sana. Hapa mfuko wa jimbo kwa kipindi kile ambacho mwaka jana tulikuwa tuweka mfuko nani jiwe la msingi hapa, tulitoa karibia shilingi milioni 15.
Mwanzoni kulikuwa na daraja hapa, lakini lilikuwa dogo, maji yalikuwa mengi, likabomoka. Kwa hiyo kuna kipindi kirefu watu wakawa wanakaa bila sehemu ya kupita. Bila sehemu ya kupita. Wakawa wanapita hapa mpaka kwenye hili bomba hili hapa. Watoto wanapita kwenye hili bomba ndio wanavuka kwenda shuleni, wanatoka manyumbani wanaenda shule. Wenyeji wanasema kwamba kuna mpaka vifo vishawahi kutokea eneo hili. Kwa hiyo sisi kupitia fedha za mfuko wa jimbo na mheshimiwa mbunge ikaonekana ni busara kulijenga hili daraja. Kwa maelezo ya mheshimiwa diwani wa eneo hili, ni mtu mmoja. Mtu mmoja alishawahi kupoteza maisha hapa. Kwa sababu maji mengi, maji yote yanayokusanywa eneo la mjini yanakuja kupita hapa. Kwa kipindi cha masika hapa maji ni mengi sana.